Kiongozi wa China Xi Jinping na rais wa Marekani Joe Biden leo wamekutana kwa mazungumzo yaliyosubiriwa kwa muda mrefu ambayo yanafanyika wakati uhusiano kati ya mataifa hayo mawili uko chini zaidi katika muda wa miongo kadhaa na kugubikwa na hali ya kutokubaliana kuhusu masuala mbalimbali kuanzia Taiwan hadi biashara. Tatu Karema na maelezo kamili.
Viongozi hao wawili wamekutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza mjini Bali nchini Indonesia tangu Biden kuchaguliwa kuwa rais, siku moja kabla mkutano wa mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani na yale yanayoinukia kiviwanda G20 unaotarajiwa kuanza hapo kesho Jumanne, unaotazamiwa kugubikwa na mvutano kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Biden amemwambia Xi kwamba anafurahia kumwona na kuongeza kuwa amejitolea kuweka wazi njia zake za mawasiliano katika viwango vya kibinafsi na kiserikali. Biden ameongeza kusema,
As the leaders of
Kama viongozi wa mataifa yetu mawili, tunashiriki wajibu, kwa maoni yangu, kuonyesha kwamba China na Marekani zinaweza kudhibiti tofauti zetu, kuzuia ushindani kuwa kitu chochote karibu na migogoro, na kutafuta njia za kufanya kazi pamoja katika masuala ya dharura ya kimataifa yanayohitaji ushirikiano wetu wa pamoja.
that require our mutual cooperation.
Biden pia alitaja mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa chakula cha kutosha kuwa matatizo ambayo dunia inatarajia mataifa hayo mawili kushughulikia. Baada ya mazungumzo hayo yaliyochukua takriban masaa 3, ikulu ya Marekani ya White House imesema kuwa wakati wa mazungumzo hayo viongozi hao wawili pia wamekubaliana kwamba silaha za nyuklia hazipaswi kutumika, ikiwa ni pamoja na nchini Ukraine. Ikulu hiyo imeongeza kuwa Biden aliibua pingamizi dhidi ya kile alichokiita vitendo vya kulazimisha na vya uchokozi vya China dhidi ya Taiwan na kumwambia Xi kwamba dunia inapaswa kuishinikiza Korea Kaskazini kuchukua hatua za kuwajibika baada ya rekodi ya msururu wa urushaji wa makombora na hofu inayoongezeka ya majaribio ya nyuklia. Akimjibu Biden, Xi amesema kuwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili haukidhi matarajio ya kimataifa. Xi ameongeza kuwa wanahitaji kupanga utaratibu sahihi kwa uhusiano kati ya China na Marekani na kwamba pia wanahitaji kutafuta njia ya sawa ya uhusiano kati ya mataifa hayo mawili kuelekea mbele na kuimarisha zaidi. Xi amesema dunia inatarajia kwamba China na Marekani zitashughulikia vyema uhusiano huo na kuongeza kuwa anatazamia kushirikiana na Biden kurejesha uhusiano huo katika utaratibu wa sawa. Kulingana na shirika la habari la serikali ya China CCTV, Xi amesema hali ya sasa ya uhusiano kati ya China na Marekani haiko katika maslahi ya mataifa hayo mawili na kwamba wanahitaji kuongoza katika mkondo huo. Xi pia amesema wanapaswa kufikiri kuhusu kufafanua mwelekeo wa maendeleo ya nchi zao pamoja na kuzingatia njia ya kupatana na mataifa mengine.